Ebane, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa EMTV Online? Ebane, leo niko kwenye mitaa yangu ya kujidai, niko na Chinga hapa, tunataka tupige naye mastori kuhusu kazi zake anazozifanya. Naona mambo sio mabaya kabisa, natamani hata angekuwa mimi. Bro, habari yako?
Anzoli.
Watazamaji wa EMTV Online wana haja ya kulifahamu jina lako. Sijui unaitwa nani?
Wanaita Augustine Bikolima na back in my name, my nickname is Waveri.
Ah, jina lako ndefu kiasi. Embo repeat again.
Yeah, my name is Augustine Bikolima. My nickname is Waveri.
Kwa unaitwa August. Ebane, ni Chinga tunapiga naye mastori. Sablaze, mimi kwanza kuna kitu nimekipenda.
Yeah, man. Sawa.
Nimependa hii issue shilingi ngapi hapa?
Hii yenyewe hapa 1000 tu.
1000 tu.
Yeah.
Mbona kitu kikali afu bei ndogo, why?
Unajua sio machi ya gisi tulivyo tunatafuta bei nani faida kidogo tu.
Kwa embo uniambie kwanza, unafanya biashara vyako hivi vya umachinga kwa sababu gani kwanza?
Cha kwanza ni kutafuta riziki kidogo ili niangalie kama naweza kusurvive.
Kwa ni vya kwako ama umeajiriwa?
Ni vya kwangu blaza.
Oh, ora minoti wewe, embo nitoe kwanza jelo nione.
Baadaye tukimaliza.
Kwa unaniadi baadaye tukimaliza unanitoa jelo.
Nitakupa jibu usijali.
Usiponipa.
Kwani wewe uniamini?
Okay. Changamoto zipi ambazo mnazipata kwenye kazi zenu hizi za umachinga?
Cha kwanza changamoto ni nyingi, lakini by the way, unaweza kukuta una mteja fulani, lakini huo mteja unaweza kumkopesha kitu fulani, anakuambia njoo uchukue hela yako siku hii, lakini ukienda anaweza kuzunguka ko unakuta faida na mtaji unaoma yote.
Kwa mfano mnapoagiza vitu kama ni Kasulu, sijui Kigoma ama Dar es Salaam, unakuta mzigo wako unashindwa yaani unafika kwa muda ambao sio sahihi. Huwa mnatumia njia gani kupata mzigo kwa muda sahihi na mzigo ambao ni bora?
Cha kwanza kama unataka kuchukua kuna nini kupata mzigo bora, cha kwanza ibidi uende wewe kujiangalia wewe mwenyewe. Unalipa na nani, unalipia tiketi, unaenda unachukua mzigo ambao unaupenda, na ule mzigo ambao unaona wateja wako wanafanyaje wanaupenda, ndio hivyo.
Lakini njia ya kuposti nzuri sana na haina usumbufu mwingi sana. Kwa nini sawa uende peke yako ama ni matapeli?
Unajua tena kama sisi wa matching unakuta una mtaji mdogo ko ili angalie gisa kuna nia ya kufanya vitu vizuri, ilibidi wewe uende mwenyewe. Kuposti ni sawa, lakini kama mimi hapa najiendea mwenyewe, nafika kule kiwanda, nachukua vitu maana vihitaji, afu narudi.
Unafanya biashara vya umachinga kwa sababu ya baadaye ama ni kwa sababu ya sasa hivi?
Sio paka, sio, yani nifanya kazi ya baadaye niangalie kama vipi, kama siku ya mbele Mungu akibless naweza kupata kitu ambacho fanyaje na kihitaji. Maana mimi mwenyewe na dream, unaona, na maono fulani ambayo nahitaji kuwa mbele yangu. Sasa kwa hivyo nafanya kitu ili niangalie kama kesho yangu itakuwa vipi.
Embu tuimagine kwanza, sawa, ndoto yako. Embu una ndoto gani hadi ufanye hizi kazi za umachinga? Unataka baadaye uje kuwa mtu nani, mtu gani?
Cha kwanza mimi ndoto yangu ni kuwa mtu ambaye anafanya biashara vikubwa, sio hivi hapa.
So hivi.
Yeah.
Kama biashara gani labda tujue.
Cha kwanza na mimi nataka niwe boss, ni kama maisha wengine waje kulangua kwangu, si unajua tena.
Kwa unaanza na mtaji mdogo ili uje kuwa kama, yani ili uje kuwa bosi, seti.
Yeah, ndio hivyo.
Sa unakuwaje bosi tu wakati yeah?
Unajua mtaji ukiwa ni mdogo na ukicheza na akili yako unaweza kupanda kidogo kidogo.
Embu ni nani ambaye alikupatiaga kwanza idea ya kufanya hizi kazi za umachinga?
Kwanza idea mimi mwenyewe niliangalia, make nilikuwa naishi hapa naona wengine wanafanya machinga, lakini nikamsogea rafiki yangu nikamwuliza vipi ile kazi ambayo unafanya unaonaje inakuaje? Kaniambia 1 2 3. Nikaona mimi kweli naweza kujishughulisha na hiyo kazi. Kwa mimi nikaamua kufanya hivyo na nikaona baada ya wiki mbili naona kweli faida inapatikana, na nikasema basi ngoja niendeleze, ikawa hivyo.
Huyu ni kijana wa kipekee sana na wa kitofauti. Vijana wengi sana hawajishughulishi na kazi, wanajishughulisha na madawa ya kulevya, pombe, hadi wengine wanaiba. Kwa wewe unawaambia kitu gani wa vijana ambao hawafanyi kazi, eh?
Cha kwanza ilibidi kwanza tufanye kazi ili tupate kitu ambacho tunafanyaje tunakihitaji. Kama hao kwanza kama nao wanatumia na madawa ya kulevya nini, cha kwanza hawa vijana unakuta wengi ni wakabaji. Sasa kilichopo ilibidi kwanza tufanye kazi, mambo mengine baadaye.
Sijakuelewa, unasemaje?
Ilibidi kwanza tufanye kazi, mambo mengine baadaye.
Nimekuuliza hivi, kuna vijana ambao hawajishughulishi kama wewe, sawa, hawafanyi kazi wao kwa sababu wewe ni machinga, unatafuta riziki, lakini wao wanakalia pombe, madawa kulevya na vitu wanavyovitumia vinawapelekea kwenye hali ya kuiba, kukaba. Ko wewe unawaambia kitu gani au vijana? Hebu neno moja kwao nisikie.
Cha kwanza naweza kuambia hivi, waachane na hiyo njia, maki hiyo njia sio sawa. Maki cha kwanza kama wewe unapenda kitu fulani, kama sawa sawa wanani wanatumia madawa ya kulevya, unakuta wanakunywa mapombe, mashisha nini. So cha kwanza ilibidi wajue kwanza maana ambayo itoka kwa wana wa Israeli itorudi tena. Kwa kilichopo ilibidi kama kitu tunakihitaji, ilibidi kwanza tukitafute kwa nguvu zetu. Naona kama vijana. Na kama tumeshindwa kufanya kazi kingali vijana, je, utafuata ukiwa uzeeni?
Pengine unakuta changamoto ambayo inakusumbua ni mtaji. Wewe ndio kuna mtu ambaye alikugeigi mtaji afu anakosa, sijui anafanyeje hapo.
Unajua mtaji sio kama wote tuweza kupata mtaji. Cha kwanza unaweza kutafuta kazi yoyote. Kama mimi lakinisogelea bana, naweza kukuta mimi nafanya kazi juu nimefanyaje, nimekosa mtu ambaye anaweza kunani kwa mwaminifu kwangu nimpe biashara yangu. Naweza kunisogelea tu nikamwambia bana, vipi naweza kufanyia kazi? Nikaona kweli yuko sawa, naweza kumpa nani biashara yangu anafanya kazi, ila baadaye atafuta nini mtaji wake.
Kuna msemo unasema kuwa ujana ni maji ya moto. Sawa. Na kipindi cha ujana kuna changamoto nyingi ambazo tunazipitiaga ambazo zinatufanya ndoto zetu zisitimie. Wewe unalizungumziaje hilo?
Kuhusu hilo. Cha kwanza hilo neno mimi naweza sema kwamba ni kuwa mtu ambaye huwezi kujielewa wakati wewe ni kijana. Unaona? Kuna akili ambayo sisi inatujia kama vijana. Cha kwanza naweza kusema kwamba mimi kweli siwezi fanya ile kazi kwa kudharau, unaweza kudharau kazi ile siwezi kufanya. Lakini hujui siri ya ile kazi ambayo naifanya. Kama mimi hapa, mimi kweli nimesoma, nimehitimu masomo.
Ndio.
Lakini na mimi ni umachinga. Kwa nini mimi sijaenda ku apply nipate kazi kama wengine?
Subiri kwanza. Umesoma? Yaani wewe ni msomi, lakini unakuja kufanya kazi za umachinga. Hebu kwanza hapo hapo niambie.
Hapo hapo cha kwanza mimi naangalia mshahara ambao wanaopata wale ambao wanafanya kazi ni shilingi ngapi.
Ndio.
Sasa hapa mimi naingiza shilingi ngapi kwa siku?
Ko unadharau serikali hapa.
Hamna, sijazungumzia hivyo.
Kwa sababu gani nimesema sawa? Wewe unasema ambao wanasoma kwa kumaanisha kwako eti wewe unaingiza pesa kwa siku kwa zaidi, si ndo maana yake?
Ya, ndio hivyo.
Sasa lakini wewe umesoma, hujasomea umachinga, lakini unafanya kazi za umachinga. Vipi wale ambao mmesoma nao shuleni unawaambia nini? Waache na waje nani, waje kwa machinga?
Hamna, sijamaanisha hivyo. Kila mtu na akili yake.
Kila mtu na akili yake. Okay. Hivi kitu gani ambacho kinaweza kukufanya wewe kama kijana, sawa, ndoto zako za baadaye kuja kuwa bosi kutokuja kutimia? Ni vitu gani hapo
Kwa hapo kwanza ni kidogo, swali ni ngumu kidogo, lakini naweza kujaribu kuna nini kukupa majibu. Cha kwanza kitu hapa nje naona zinafanya kinaweza kunisababisha ndoto zangu zitimie. Cha kwanza naweza kusema kwamba mambo ya kujiingiza na mambo tuseme kwamba ni mambo ya kujiingiza na mambo ambayo hawezi kunifanyia kunisaidia kwa sasa. Maana nisema kwa sasa, sasa ndo nafanya kazi ili baadaye nipate kile ambacho nakihitaji. Cha kwanza naweza kusema kwamba kama nafanya umachinga naweza kuona kweli katika umachinga napata faida kidogo. Sasa ile faida kidogo nikicheza vibaya ndoto zangu za kesho zitafeli. Nitafeli kwa hilo. Lakini nisema kwamba huyu mtaji mdogo kama nimepata tuseme kwa siku napata tuseme kama 20. Sasa nikasema hii 20 ngoja nitumie leo 5,000, hii 15 nihifadhi sehemu. Hizo 15 nikiziongeza kwa wiki naweza kupata kama tuseme kama 50 hivyo. Kwa kama niyo ya 50 naitunza vizuri, baada ya mwezi utakuta niko na laki ngapi kidogo. Kwa ya najiendeleza kama kifupi, najiendeleza namna hiyo.
unajiendeleza?
Lakini cha kwanza katika ujana wangu kitu ambacho naweza kunifikirisha sana ni kutoka kusikiliza kwanza ushauri wa watu. Maana japokuwa una nani una kazi, kuna ushauri fulani unaweza kuupata. Na siwezi kupata hiyo mtaji bila kupata ushauri. Maana Ili nipate hivi ni nani nilishaurisha nani ndugu yangu, vipi kazi unaonaje, naendeaje, wewe unafanyaje? Alinielekeza mara mbili matatu, nikasema kwa sasa mimi niko matua, naweza kusema kama t-shirt nimelongwa tuseme kama 7,000, naweza kujuaje wewe mteja ili nipate kidogo faida kidogo, nimwanze kwa shilingi ngapi, nimpunguzeje? Naona kama hivyo.
Kwa vijana ambao wanajishughulisha na starehe wao, we vipi hapo, unawaambia nini?
Kwa hilo kweli siwezi kupinga kama eti niwaambie nini. Maana unajua kujishikisha mambo ya starehe, kwanza naangalia vipi yule jamaa anapata hela aje katika familia yako, katika familia yao wakoje, naona Lakini mimi siwezi kusema kwamba hela ya familia naweza kuijiringia sana.
Ndio.
Maana wewe imagine kwanza kama ni wewe ushaamua nataka nioe, sawa, na ulikuwa unapata starehe kupitia hela ambazo ni za familia, unadhani kama utazipata tena? Lakini kama mimi hapa hivi, mimi najitafutia, najua kama ni suruali nataka kuivaa mimi mwenyewe najua, kama ni t-shirt fulani mimi najua. Sasa na kama nasema leo ngoja ni relax, niende na wengine, nitoke nje fresh,
Unakuwa ni unyama, si unavunja mfupa.
ni unyama mwingi sana kama hivyo blas.
Bane, niko na Chinga hapa tunapiga mastori. Chinga anadai kuwa starehe yategemeana na familia ambayo uko nayo, lakini anajua kazi tu, ajui cha starehe. Anasema atastarehe baadaye huko kwa sababu itamruhusu kustarehe. Sasa bwana Chinga Sasa mimi nataka ninunue hichi, lakini nataka unikope, sina hela.
Naam. Kukopa. Kukopa kwanza wewe naweza kukopa hata shabu naweza kukopa, lakini wewe sio mteja.
Kwa mimi nani kama mimi sio mteja, mimi nani?
Wewe ni mteja wa baadaye. Unajua inamaanisha nini?
Sielewi.
Maana unajua kukopa mtu sio kwamba unamwona mara kwanza alafu unamkopa. Unaangalia vipi huyu mtu ananisholeaje kwanza, ananichangia vitu vya shilingi ngapi ndio nikukope. Kwa kama nikopa hii hapa ni ya 1,000 na ni faida, unaonaje na kueje?
Ambao tu vipi ambao tunakujaga tunachukua madeni eh? Tuna wawezesha ama tunawafelisha?
Mnatufirisha sana, lakini kuna wengine ambao unakuta ni waaminifu. Kwa mfano anaweza kuchukua vitu vya 100,000, lakini anakuambia bana, hii 10,000 sina nayo, njoo chukue kesho, na ukienda kesho nakupa fresh tu.
Basi neno moja kwa machinga wenzako.
Yani machinga wenzangu nawapongeza sana kabisa, maana kazi ambayo tunaifanya ni kazi nzuri, japokuwa unakuta kuna uchovu na nini, changamoto nyingi, lakini tunapambana pambana hivyo hivyo na tunafanya kazi tukiamini Mungu kama tablwe, siku ya mbele tutakuwa watu wengine.
Neno moja kwa EMTV.
Nawashukuru sana na karibu tena. Na kitu cha kwanza nawashukuru kwa kuwa mmenichagua kama mimi machinga, tuongee mawili matatu. Nawashukuru sana, thanks sana.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho ulisema mwanzoni, jelo langu.
Jina langu Jelo.
Jelo langu.
Sijaujisha baadaye bana.
Bane, tuko na Chinga nani tena jina?
Augustine Bikorimana Waveli.
Tuko na Augustine, tulikuwa tunapiga naye mastori. Bane, ulikuwa nami mwanzo mwisho. Naitwa Jiji Manista 1847 925. Niko mitamboni na EMTV Online. Ili wa kwanza kupata vitu vyetu, comment, like na usubscribe channel yetu inaitwa EMTV Online. Bye.